Audio Jungle. Audio Jungle.
Zanzibar kuna serikali ya umoja wa kitaifa ambayo wenyewe wanaita GNU, lakini mimi naita Alliance Dispute Resolution, serikali ya mahasimu wawili baina ya ACT na CCM. Hawa watu walikoseana mbinu zao za kutengeneza kiongozi bora, hatimaye wakafikia hatua ya kukubaliana na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ambayo kwa mujibu wa katiba serikali hii inatakiwa isiwe serikali kama vile tulivyosema zamani kuwa ina mfumo wa mnara wa simu, mabomba makubwa yako juu, sasa chini huku hakuna kitu. Serikali hii ambayo ni ya umoja wa kitaifa imekosa baraka, imekosa uwezo, imekosa nguvu za utendaji, na hatimaye Wazanzibari wamekuwa dilema, hawajielewi wako huku au wako huku. Njaa imewazonga kiasi cha kwamba ukimuona Mzanzibari basi uso wake umekunjana kama limau, maana huwezi kuliona limau limekaa vizuri, si rahisi. Malimau yote yamekunja ngozi. Sasa Wazanzibari wengi wamekuwa ni watu ambao maisha yao ni mabaya mabaya mabaya, chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi upande wa Zanzibar, chini ya uongozi wa Dr. Hassan Mwinyi sijui. Hii ndiyo iliyosababisha Wazanzibari waishi vibaya. Sasa tunakushauri Mheshimiwa Rais, tunakushauri. Ni kweli kabisa kwamba unajenga mabarabara, umejenga majumba, masoko, umejenga mambo mengine mengi, lakini mheshimiwa, bado maisha ni magumu, maisha ni ya hatari, watu hawapati hata mlo mmoja. Niliwahi kukwambia kama watu wanakula kama popo usiku usiku tu. Sasa mpaka hiyo usiku usiku hawana kula. Watu wamekaa wanakwenda, anayekwenda mashariki basi anarudi magharibi, na anayekwenda magharibi anakwenda mashariki. Unamuuliza unakwenda wapi, ajue anakokwenda, hata kwake anakusahau, nyumbani kwake anakusahau kwa njaa. Mheshimiwa, ukitaka kuyaona haya, Ijumaa toka uangalie misururu ya kina mama wanaopita wakiomba, na wale waliokuwa wamekaa katika majumba ya matajiri wanasubiri 200 200 au 500 500 katika kukidhi maisha ya kila siku. Mheshimiwa Rais, upande wa barabara kisiwani Pemba zimekuwa mbovu kupita kiasi. Barabara zote zimefanya mishipa kama mgonjwa wa ngiri. Si kwa sababu yoyote ile, ni kwa sababu hakuna huduma. Kwa maana hiyo ni kwamba tunakuomba utumie uwezo wako kama rais, uhakikishe kwamba kabla ya uchaguzi mambo yanakuwa vizuri, ili wananchi wapate nafasi ya kuangalia uwezo wako. Lakini mimi naona kutokana na hali hii ambayo wewe umeielekeza, chama chako kitashindwa. Bado naendelea kukwambia kitashindwa, na sababu ya kushindwa inatokana na watu wako uliowapa nafasi, wameshindwa kukusimamia vizuri. Maana haiwezekani kwamba wewe, haiwezekani kiongozi akawa ana umri wa miaka 60 lakini akashauriwa na mtu wa miaka 30. Hicho kitu haiwezekani. Lazima kiongozi ashauriwe na mtu wa miaka 70, 80 ili aweze kumpa yale aliyoyaona. Lakini leo washauri wako mheshimiwa wamekupeleka mpaka umefika pahala sasa hivi tunaingia katika uchaguzi, hakuna kitu. Hali ni ngumu, hali ni mbaya. Masoko hayo uliyoyajenga ni yapo tu, wafanya biashara wana uwezo, nguvu za kufanyia biashara hamna, maisha ni machafu, maisha ni mabaya. Umesema utaanzisha uchumi wa buluu, mimi nasema umekuwa kijani kama bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna buluu, hakuna chochote kilichojitokeza. Watu wanaishi katika maisha yale yale. Dagaa tonge ndiyo kitoeleo kikubwa cha Wazanzibari, ndiyo kitoeleo cha maisha ya watu. Hakuna samaki anayevuliwa na uchumi wa buluu wala anayeweza kumsaidia mnyonge. Mheshimiwa Rais, mimi nilipokuwa nagombea urais nilisema kwamba nitaagiza meli 10 kutoka Norway ili zije zivue samaki na kuwafanya Wazanzibari wauziwe samaki kwa kupitia kwenye magari.
Sasa nilifikiria labda sera hiyo utakuwa umekamata ili uweze kuitumia, lakini hamna bwana. Ni kwamba wewe huna habari ya kuvuliwa kwa samaki wakubwa, au huna habari ya kuwa Wazanzibari wapate kitoweo kwa bei nafuu, basi wanakula dagaa tonge tu, ndio kitoweo chao cha kawaida, jambo ambalo mimi mwenyewe binafsi niliwahi kusema kwamba kula dagaa tonge Mzanzibari aliyezungukwa na bahari ya Hindi ni kosa la jinai, lakini haikusaidia kitu. Leo Wazanzibari kitoweo chao kikubwa ni kusubiri vihoni vya baskeli, wakatoka na visinia kwenda kununua dagaa. Hakuna samaki wa uchumi wa buluu wala uchumi wa kijani.